Viwanda vitano ambao pia ni utekelezaji wa dhati wa maagizo ya Mheshimiwa Rais. Kwa leo anapokamilisha miaka yake mitano ya awamu ya kwanza katika uchumi wa viwanda, ina maana mkoa wetu tumejenga viwanda na viwanda mmeviona ni viwanda vikubwa, viwanda ambavyo vinatengeneza ajira ya kutosha na kodi za kutosha. Kwa hiyo tumeona viwanda vitano hivi, nimeona viwanda viko katika hali ya juu kabisa. Lakini sio hiyo tu, nimeona viwanda vya pekee kabisa, viwanda ambavyo tumevitembelea leo vilivyo katika nchi yetu, katika mkoa wetu, ni viwanda vya kipekee. Tumeona kwa mfano kiwanda cha kuunganisha malori matraka ni cha aina yake ambacho kipo kwenye eneo la Tamko pale, kinaunganisha malori ambayo hayapo tena sehemu nyingine yoyote katika nchi yetu. Kwa hiyo ni kiwanda cha aina yote ambacho kinapatikana peke yake katika mkoa wetu wa Pwani. Lakini tumetembelea kiwanda cha kuunganisha mabasi, nacho ni cha aina yake ambacho kipo katika mkoa wetu wa Pwani, tumeona kwa macho yetu. Lakini tumetembelea kiwanda kikubwa cha kutengeneza dawa za binadamu, mwaka kesho kitakuwa kimekamilika, nacho ni kiwanda kikubwa cha aina yake. Lakini hapo mmefika, mmeona ni kiwanda cha kutengeneza mitungi ya gesi, ni kiwanda cha aina yake ambacho hakipo Tanzania, lakini kipo katika mkoa wetu wa Pwani na sio maeneo mengine. Kwa hiyo unaona namna ambavyo ziara yangu kwa mara nyingine tena inaonyesha namna ambavyo mkoa tumejipanga kutekeleza maelekezo ya serikali yetu ya awamu ya tano. Lakini umeona namna ambavyo fedha zinaweza zikaokolewa. Tukiwa na kiwanda cha madawa pale, maana yake ni kwamba tutaokoa matumizi ya fedha za kigeni, hali kadhalika mitungi, hali kadhalika mabasi, hali kadhalika malori. Yale kama sio kutengenezwa katika mkoa wetu wa Pwani, maana yake ni kwamba tungetumia fedha za kigeni. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais aliposema Tanzania ya viwanda, uchumi wa viwanda, maana yake ndio hii. Na sisi kama mkoa tunaendelea kutekeleza ahadi hiyo kwa vitendo. Lakini nimalizie kwa kuwaomba mambo yafuatayo. Kwanza, tujaribu kutumia mabenki yaliyoko katika mkoa wetu wa Pwani, kwa sababu uwekezaji huu uko katika ardhi ya mkoa wa Pwani. Tungetarajia tuyaone na mabenki yetu yametamalaki na miamala inayotokana na uwekezaji katika mkoa wetu wa Pwani. Sio tu kwamba viwanda tunavyo katika mkoa wetu wa Pwani, lakini transactions zote zinafanyikia katika mkoa wa jirani. Maana yake ni kwamba hakuna impact katika mchango wa mkoa katika GDP. Ndio maana leo the contribution of Coast Region kwenye GDP ni only 2%. Maana yake ni kwamba pengine miamala mingi mingi sana ya all investors in Coast Region wanafanya transaction Dar es Salaam. Kwa hiyo wanakuja kuangalia miamala ile hawaoni namna ambavyo mkoa unafanya kazi. Kwa hiyo niombe sana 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 tuone namna ambavyo ya kutumia mabenki yetu, kama ni mishahara ya watumishi wetu, kama ni mikopo, kama nini, basi tuone namna ambavyo Lake Group inaweza ikashirikiana na mabenki yetu ili kuchangamsha uchumi pia wa mkoa wetu wa Pwani. Lakini mabenki haya mimi I'm sure yanaweza pia yakatoa mitaji, mikopo kwa mfano ya uwekezaji, hilo nalo linaweza likawa zuri. Lakini jingine, na hili ni ombi kwa wenye viwanda katika mkoa wetu wa Pwani wote. Najua hawa ambao ni wafanyakazi wetu hawa, kuna kitu kinaitwa bima ya afya. Mara nyingine sana hawa wanakuwa na changamoto wanapopata matatizo, anapoumwa. Mimi niwaombe sana, tuna bima ya afya iliyoboreshwa. Ni vyema kama mwajiri ataona inafaa akaiweka kwenye package yake ya mishahara kwa watumishi, ili huyu mtumishi, huyu mfanyakazi huyu wa kiwanda cha Lake Cylinders anapopata matatizo, bima yake ile imsaidie kuweza kujitibu yeye mwenyewe na wafanyakazi. Mtamkata kwenye mshahara wake, ili mwisho wa siku huyu atakuwa na uwezo, akipata matatizo anatibiwa, anarudi kwenye sehemu yake ya kazi kwa wakati. Leo kuna wafanyakazi, kuna watumishi wengi, kuna wafanyakazi wengi sana viwandani Basi atakosa kazini wiki moja, wiki mbili, lakini mwisho wa siku anakuwa ameshafukuzwa. Kwa hiyo oneni kama mnaona lina tija, lakini basi mwasaidie kuwakatia bima ya afya wafanyakazi wenu, na wafanya hivyo pia na sisi mchango wa wanachama wa bima ya afya katika mkoa wetu itakuwa imeongezeka. Leo mkoa mzima kaya ambazo zimekata bima ya afya hazizidi 5%, lakini lengo la serikali ni kwamba tuwe na 30%. Kwa hiyo basi pengine wenye viwanda msaidie kuhamasisha wafanyakazi wenu ili waweze kukata bima ya afya. Haki za wafanyakazi nimesema, sitaki kuzirudia. Lakini mwisho ni waahidi pia kwa ubora wa viwanda hivi ambavyo nimeviona, ambavyo sasa viko vingi kwenye eneo moja, mimi niwaahidini nitawapelekeeni salamu kwanza kwa Mheshimiwa Rais, lakini pia nitamuomba nimpe mwaliko rasmi. Viwanda hivi mimi niliviwekea jiwe la msingi, sio saizi yangu. Saizi ya kuja kufungua viwanda hivi kwa kweli ni Mheshimiwa Rais. Kiwanda cha plastiki hizi pipes, kiwanda cha cylinders, kiwanda kile cha steel, na kama mtakuwa tayari mmeshaanza kiwanda kile cha matrela yale lightweight aluminium, maanake ni kwamba atakuja katika mkoa wetu wa Pwani kuja kufanya uzinduzi wa kishindo.
Yasin. Nipo Pwani.
Na sisi kama mkoa tunakupelekeeni salamu hizo, na tutamwomba sana Mheshimiwa Rais ili aje aone namna ambavyo wawekezaji wametoa mchango mkubwa sana katika sera yake ya viwanda.
Niambie, niambie.
Na mwisho, ndugu zangu, kabla sijawakaribisha hawa ndugu zangu, mtu wa maji na mtu wa umeme, angalau zungumze ili msikilize, nifikishie salamu zangu kwa ndugu Ali ambaye ni mwenyekiti wa makampuni ya Link Group,